Lakini waombe wanasiasa, wazee wetu wa zamani, wale ambao wanakipenda Chama cha Mapinduzi, tu waje pale, twende kuomba kura za Mheshimiwa Rais, twende kuomba kura za Mama Samia, twende kuomba kura Za Mtasingwa, tumuombee mbunge kura, tuwaombee madiwani kura,
Za Mtasingwa.
Ndio.
Tumuombee kijana wetu Taufiki yuko pale, tuombee madiwani wote wa sehemu za mbalimbali tu, watu waamke, waamke, ili zana tuondoe zana ambayo mimi nimeingia hapa nimeisikiliza, labda niseme sikia, oh, sijui wanasema wengine wanaanza kusema hapana. Jamani, sisi hapa si kwamba tunaipigania Bukoba yetu, tutapata wapi maendeleo sisi? Kwa leo tuna barabara nne zinajengwa pale, stendi inajengwa,
Sawa.
soko linajengwa,
Sawa. Ofisi ya mkuu wa mkoa inajengwa.
ofisi ya mkuu wa mkoa inajengwa, ile nani manispaa inajengwa, mto Kanoni, kuna vitu vingi sana.
Manispaa pia na yenyewe inajengwa. Mto Kanoni ukiwekewa kingo.
Sasa kama wewe unaipenda Bukoba na ni mzaliwa, ni mpenzi wa Bukoba mjini, si ndio? Na unaishi hapa, eh? Hii miradi ili iende inataka pesa. Namna ya kupata zile pesa ni kuionyesha, ni kuwaonyesha wale ambao wana authority zile pesa kwamba sisi tuko nao. Sasa sisi tukiwaonyesha tuko nao, mradi tutaikwamisha sisi wenyewe na vitu vimeshaanzishwa. Sasa mimi ni waombe wana Bukoba, kama wananisikiliza, nawaomba sana, nawaomba sana, hii miradi iende haraka haraka. Tunataka hii barabara iishe mara moja papa, magari yapite. Tunataka ule mtu anasema kingo maji hiyo ifanyike. Tunataka soko lijengwe
Soko, ndio,
Likamilike.
haraka sana, watu warudi kwenye soko lao wafanye
basi stendi.
Bus stand na.
biashara, wasisikilize maneno ya majungu ya pembeni, wasisikilize.